Siku ya leo Mimi Mars ameamua kuweka wazi baada ya maswali kuwa mengi sana kwa mashabiki zake ambao walikuwa wanatamani aongee chochote. Tunafahamu Mimi Mars, ukiachana na kwamba yeye ni msanii wa muziki, lakini pia amepata nafasi ya kuwa mwigizaji wa movie, na tumemwona kwenye tamthilia ya Jua Kali alikuwa akicheza kwenye nafasi kama Maria. So sasa hivi kwenye ile nafasi ambayo alikuwa anacheza Mimi Mars amebadilishwa, yuko Elizabeth Michael ama Lulu ambaye ndio sasa hivi amechukua nafasi ya Mimi Mars. So watu wakawa wanajiuliza kwa nini wewe ushaona wapi movie gani muhusika anakuja kubadilishwa alafu analetwa muhusika mwingine alafu mnaaminishwa kwamba ndio yule muhusika, yani huyu mfanyeni kama ndio yule ndio Maria. So watu wakawa wanaona hii hata nje haipo, kwa hiyo mmezingua. Ni bora mngetengeneza hata scene ya kuonyesha labda Maria alifariki ama at least alikuwa na pacha, Maria akafariki akaja kuendeleza Lulu, lakini mmeweka vitu ambavyo kiuhalisia hata kama ni maigizo mmezingua. So watu baada ya kuja juu, Mimi Mars alikuwa anaona hayo mawazo ya watu na ameamua kuweka wazi leo kitu gani ambacho kilimfanya aweze kutulia. Tuliona taarifa zilitoka kwamba alipata ajali na hicho kimemzuia kuweza kutokuendelea kwenye tamthilia ya Jua Kali. So leo amepost hii video akizungumzia situation nzima na ameweka wazi kwamba hataonekana tena kwenye tamthilia hiyo hapo, lakini amependezwa sana kuweza kuona upendo wa watu wakiwa wanamhitaji aweze kurudi katika tamthilia ile pale. So siongei sana, ni kuachie Mimi Mars umsikie alichokiongea, lakini nakukumbusha ukimaliza usisahau kudownload Tunda Shopping App kwa ajili ya kufanya manunuzi mtandaoni. Ni wewe tu unaingia zako mtandaoni na angalia bidhaa unayohitaji kutokea kwenye application ya Tunda, alafu una order inafika mpaka nyumbani kwako ndipo unapolipia. So inapatikana Play Store na Apple Store kwa watumiaji wa iPhone. Mimi naitwa Lil CK, huyu hapa Mimi Mars.
Hi Mars Hearts, mambo vipi? Mko poa? Sasa leo nimekuja kuwaeleza vitu vichache tu kuhusu mimi hapa na ajali niliyopata. Kwanza kabisa hamtaniona tena kwenye Jua Kali kama Maria, lakini nimefurahi sana kuweza kuwa mmoja wa timu ya Jua Kali na Lamata Village. Kwa kweli nimeenjoy sana kuigiza kama Maria na nimeenjoy sana kuona upendo wenu na support yenu imekuwa ni kitu kikubwa kwangu na kimenisaidia hata mimi kuendelea kukua katika uigizaji. Lakini tangia nimepata ajali yangu niliweza kupata matatizo ya kichwa na akili pia, na hiyo bado kama nilivyowaambia naendelea kupona kidogo kidogo. Kwa katika vitu ambavyo daktari wameniambia kabisa hautakii kazi ambayo inatumia nguvu nyingi na muda mwingi sana, uigizaji hilo la kwanza. Kwa hiyo kwa sasa bado muda huo sijapewa kuweza kurudi. Nimeruhusiwa kurudi kwenye mziki na UMC na utangazaji wa bidhaa zingine, lakini kwenye uigizaji kidogo bado pause. Kwa hiyo Jua Kali wangenisubiria mimi mpaka nifike pause kabisa, wangewaharibia story kabisa. So nashukuru sana kwamba imeweza kupatikana mtu mwingine akuweza kucheza Maria na muweze kuendelea Jua Kali, na ninawashukuru sana sana sana, nawapenda mno. Tutaonana series inayofuata.